Hivi, haleluya kanisa. Unaweza ukawa uko na mikono hapa na hauna kitu. Sema hauna kitu. Yaani mikono yako haina kitu. Haleluya. Sema amina kanisa. Ni mitupu. Sema ni mitupu. Wangapi wasema mikono yangu ni mitupu? Haleluya kanisa. Sema ni mitupu. Haina kitu. Sema amina kanisa. Mwambie usiogope. Jioni ya leo yuko Yesu anayefanya utupu kuwa na vitu, anayerejesha vilivyoibiwa, anayerudisha mali za watu zilizonyang'anywa. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe. Sasa kuna mtu ananiangalia asema, mchungaji, uniambie mimi nitapata kitu hivi kweli? Mimi maisha yangu unayajua wewe vizuri mchungaji, wewe umekuja jana tu, unanijua vizuri wewe. Haleluya kanisa. Sema amina. Kuna mtu anasema, mchungaji, hivi haya mambo yanawezekana kweli? Hivi kabisa hii mikono ikapata hela? Haleluya kanisa. Ngoja nikueleze kitu cha kiroho sana. Na kueleza kitu cha kiroho taratibu kabisa, nisikilize vizuri. Pesa inayo nguvu. Umesikia vizuri? Unapozungumza kitu cha pesa, unazungumza power. Umeelewa vizuri mama? Na ndio maana yoyote anayemiliki pesa lazima awe na nguvu, awe na power. Mnanielewa mnisikie? Kama una nguvu, pesa lazima ikutoroke.
Ndio.
Na nguvu ziko za aina hizi. Kuna nguvu ya shetani na nguvu ya Mungu.
Ndio.
Mnanielewa vizuri na Mungu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nisikilize vizuri nikwambie kitu. Unafahamu kwamba kuna watu wanapata hela. Wanapata Na iko tofauti kati ya kupata na kumiliki.
hela.
Kuna wanaopata ila hawajaruhusiwa kumiliki. Sasa nikuuliza binti hapo kwa sababu hela mimi zinaingia lakini hazikai.
Line in.
Maana wewe unapata lakini huna nguvu ya kumiliki. Na mimi nawasikiza watu mara kadhaa. Nawasikiza watu mara kadhaa, utasikia hivi, mchungaji, mimi napata hela ila hazikai. Alafu kuna mwingine anasema mchungaji, yani mimi baba hela, yani kwangu hela ni ngumu, yani haipatikani. Unaelewa maana watu wengi tofauti? Kuna mmoja anapata pesa lakini hawezi kumiliki pesa. Alafu kuna mmoja, unaelewa vizuri, anapata pesa na anamiliki pesa. Alafu kuna mwingine yeye hapati kabisa. Watu aina hizi? Muulize huko kwenye kundi gani? Niulize rafiki yako upo kundi gani? Konso, upo kundi gani wewe? Naulia tena hapo hujaelewa. Na tutaje kundi la kwanza. Kundi la kwanza kuna wanaopata pesa ila haikai. Na hata ikitokea amepata pesa amesema sitaki ikae nyumbani kanunue TV. Akinunua TV nyumbani inavunjika. Akinunua gauni nzuri, ikitokea amenunua gauni nzuri, panya wanalipitia. Ushanielewa ninachozungumza hapo? Au ikitokea tu umepata tu hela tu, katoto kanaumwa. Unaenda unatumia yote St. Francis. Ukimaliza tu uko mtoto mzima. Sema amina. Huyo ni kundi la kwanza. Sema kundi la kwanza. Kundi la pili lenyewe hata kuiona haliioni. Yaani haliioni kabisa. Yaani halijaruhusiwa hata kuishika. Ila kundi la ngapi? Kundi la tatu. Sema kundi la tatu mama. Kundi la tatu lenyewe linapata na linamiliki kwa sababu lina nguvu. Na hapa ndakuambia vitu vya kiroho sana. Sema amina kanisa. Usione watu hapa Ifakara wana hela. Hakuna mtu aliwahi kumiliki pesa kama hana nguvu. Kama hana nguvu. Iwe nguvu ya kishetani au nguvu ya kimungu. Asikudanganye yeyote. Yeyote mwenye hela nyuma yake ako na power. Ako na nguvu.
Amen.
Wewe unaomba hela una nguvu? Babako hujamuua bado, unataka kupata hela. Una nguvu utapataje hela sasa? Nakuuliza swali. Hamjanielewa. Huyo anaongelea upande wa pili wa shilingi. Si ndio jamani? Ndio maana ukienda kwa waganga unataka hela lazima muue mama yako, muue dada yako, muue mwanao upate hela. Wewe ugombea huwa utaki. Haya kwa Mungu basi njoo huku mtumikie Mungu tukupe upate nguvu ya kiroho, utafute Roho Mtakatifu na kwenyewe utaki kusali. Haleluya. Upo hapa katikati, kwa Mungu huendi, kwa shetani hauendi. Hapo unataka kumiliki pesa. Nisikilize kwa makini. Utaiona lakini utakula. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Nani ameanza kunielewa hapa? Najua unajijua sasa niko wapi. Na kwa vyovyote vile haupo kwenye kundi la kumiliki. Mimi nikikuangalia hapo, upo kwenye kundi la mambo haya mawili. Wanaopata wanapoteza na wasiopata kabisa. Sema amina. Sema amina kanisa. Haleluya kanisa. Kwa lugha nyingine maana yake wewe umekuwa mtupu, huna nguvu. Biblia inasema kitabu cha Kutoka 8:18 asema nanyi nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu. Sema nini?
Sasa mimi jioni nimekuja mama kukupa nguvu. Haleluya kanisa. Kuna vitu haviko sawa kwenye mikono yako, nitaachilia power ya kupata neema ya kwenda mahali pengine. Unaumwa muda mrefu, uponi, unateseka, unaenda hospitalini, ugonjwa huonekani. Jioni ya leo nimekuja kuachilia power, nguvu katikati ya udhaifu wako uliokuwa nao. Yesu atembee ndani yako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina kanisa. Watu wa Ifakara, kabla nielewa, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Usiniangalie kama unakaanga samaki hapa. Mama Kalimo, hawa watu waniangalia tukiwa nakaanga samaki za Kilombero. Hawanielewi ninachosema hao. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi ya utukufu kama unanisikia tena. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Au bado mnafikiria haya mambo hayawezekani? Yanawezekana kwake yeye aaminie. Sema amina kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo jana nikazungumza haya maneno, nikasema hivi, inawezekana hata hili eneo hapo watu wakiliangalia wanasema mahali salama pa kumwabudu Bwana. Hata ukiangalia mchungaji wanakuona ni mtupu, huna kitu. Wanakuona ni mwanamke tu fulani yuko hapa, hauna kitu. Nataka nikwambie hivi, haleluya kanisa. Mungu anaanzaga na mahali palipotupu anapofanya pawe na vitu. Na ndio maana Mungu hajawahi kutokea penye vitu. Kama dunia ingekuwa na vitu, Mungu asingekuja kuiumba tena. Haleluya kanisa. Aliiumba dunia kwa sababu ilikuwa haina kitu ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mtu anaelewa hapa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya kanisa la Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Sasa angalia, Mungu akaanza kusema, akaanza kuumba. Akasema Mungu akasema. Anzia hapo twende. Anasema nini? Mungu akasema.
Ndio mstari wa 3. Anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Alisema iwe nini?
Nuru.
Jambo la kwanza Mungu alianza kuondoa nini? Giza. Haleluya.
Amen.
Kumbe hapo mwanzo, hebu ngoja nionyeshe kitu cha kiroho mama mtumishi, nikufundishe kitu.
Amen.
Giza haikuumbwa. Giza ilikuwepo. Ngoja nikueleze kitu. Umasikini ulionao haukuumbwa. Umasikini ulikuwepo ndani ya shetani. Hujanielewa? Kabla haujapata pesa, tunapasa kwanza kuiondoa giza. Na giza huwa halifi, ila linatengwa. Giza huwa haliondoki duniani, ila linatengwa. Na ndio maana hata jioni ya leo giza si kwamba halipo, lipo, ila litatengwa na mchana, na mchana utatengwa. Na ndio maana mchana giza haliwezi kung'aa. Na giza mchana huwezi kuingia kwenye giza. Yaani mchana huwezi kuingia kwenye giza, na giza haliwezi kuingia kwenye mchana. Na maanisha nini mapasta? Na maanisha ni pasta. Na kupa ufunuo wa kiroho hapa. Ukiwa nuru, giza haliwezi kuingia ndani yako. Hujanisikia? Ukiwa nuru, chuma haiwezi kuingia ndani mwako. Unajua unachukuliwa hela na wachawi kwa sababu wewe ni giza. Wewe ni giza, wewe ni usiku. Hujanielewa? Tatizo sio kuchukuliwa hela. Uko gizani. Uko gizani. Uko gizani ndiko unakopoteza vitu vyako. Unapoteza afya yako. Umepoteza watoto wako. Umepoteza biashara. Biashara yako haileti wateja. Si kwamba biashara yako sio nzuri, iko gizani. Lazima kuiondoa kwanza giza kwenye ile fremu yako, alafu tukufanye wewe upate wateja. Ni kweli umeweka malighafi nzuri kwenye biashara yako, lakini biashara hii imezungukwa na giza. Lazima giza litengwe. Wewe binti nisikize, wewe ni mzuri, ulipaswa kuwa umeshaolewa siku nyingi, lakini hujatengwa na giza. Unatembea gizani, vijana hawakuoni, wanaona giza, wanaona matatizo badala ya kuona amani yako.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya utukufu kama unasikia. Mmenielewa ninachosema hapa? Mmenielewa ninachosema hapa? Narudia, giza haikuumbwa, ilikuwepo. Na unajua wakati Mungu anaumba dunia, shetani alikuwepo tangu zamani. Yaani usifikirie shetani aliumbwa kipindi cha mwanzo. Shetani alimkosea Mungu hata kabla ya uumbaji huu tunauona. Kwa alipotupa duniani alikuwa giza. Kwa hiyo Mungu alipomtupa Lucifer duniani, anasema akamtupa duniani. Alipomtupa huku chini, dunia nzima ikawa nini? Giza. Giza. Sema amina kanisa. Ukizaliwa tu kwenye maisha yako ya kawaida haya, unazaliwa gizani. Automatically hata wewe ulizaliwa gizani. Ulizaliwa gizani mwanangu. Ulizaliwa gizani. Kama leo watu wanakufuata Ni kwa sababu yuko Roho wa Bwana anayekaa kwa baba yako wa kiroho. Alipoona giza hakupanda neno la Mungu ndani yako kwanza, alisema iwe nuru. Glory be to Jesus. Hallelujah. Kuna mtu anasikia hapa? Kuna mtu anasikia hapa? Sasa hao watu wanataka kuona kuolewa wakati giza halijaondolewa. Huwezi kujenga nyumba gizani. Huwezi kufunga ndoa gizani. Huwezi kufanya biashara gizani. Niamini ninachokuambia, huwezi kuona mafanikio kwenye giza. Utaniambia mchungaji, unamaanisha nini? Namaanisha maisha yako kama hayana Yesu Kristo ndani mwako, wewe ni giza.
Amen. Sema tupone.
Mama, umenisikia? Umeanza kunisikia hapa sasa? Ulipozaliwa tu cha kwanza giza lilikuwa ndani ya maisha yako. Umeelewa vizuri? Na ndio maana ni watu na sasa hivi ni watu wachache tunapata bahati ya kuzaliwa nuruni. Nikimaanisha kuzaliwa nuruni, maana umezaliwa kwenye mikono ya baba yako, mama yako walikuwa ni wacha Mungu, wana roho wa Mungu ndani. Sasa tulio wengi tumezaliwa na mama zetu wasakanyoka, mama zetu wana laana za ukoo, mama zetu, yani mama yako mwenyewe ana laana ya kutokuolewa, yeye mwenyewe hakuolewa. Sema amina kanisa. Come on, mnisamee ninachokiongea hapa. Yani umezaliwa kwenye ukoo wenu kuolewa, ndoa, yani kusherehekea ndoa kwenu. Kwanza hata kadi mama uchangie lini ya ukoo wenu? Haipo. Yaani mara umesahau kama kuna kadi ya kuolewa kwenye familia yetu. Yaani hii tu mnaazima kama chumvi, kama mko kupiga. Naomba nimwazime niondoke naye. Yaani mnaazimwaga kama karanga. Mnaazimwaga kama bakuli la sherehe. Mnaazimwaga kama jagi la kunaosha wageni. Ukoo wenu haujawahi ku experience kadi za harusi. Yaani hakuweka kadi ya mdogo wala ya shangazi wala ya dada wala ya mama mkubwa. Nyinyi mkichangia kadi ni nyumba ya tatu, ukoo mwingine, na mnachangia za watu nyinyi hamuolewi. Nimetumwa na Bwana nikwambie jioni ya leo, Bwana amenituma nije kutangaza nuru kwenye hiyo familia, kutangaza amani kwenye hiyo familia, kutangaza suluhisho kwenye hiyo familia.
Amen.
Hivi watu mnanielewa hapa, watu wa tafakari?
Amen.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Hamnielewi ninachosema. Naongea vitu vya kiroho sana. Wewe ngoja nikwambie, kuna vitu haviko sawa. Kuna vitu haviko sawa. Unajiona wewe ni mweupe lakini gizani, uko gizani. Unatembea kwenye mateso ya giza. Shetani ni giza. Shetani ni giza, nuru haikai. Haleluya. Ndani ya shetani hakuna nuru.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo? Halo? Ngoja nikupe kitabu cha Zaburi ya 51, nitakusomea kwa kichwa. Daudi anaandika Zaburi ya 51, anaandika maombi ya toba. Na anasema, Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Anasema uyafute makosa yangu. Akasema mama yangu alichukua mimba gizani. Neno hatiani maana alichukua mimba gizani. Mama yangu alichukua mimba gizani. Alafu anasema tazama, hey, katika uovu. Maana uovu unafanyika wapi? Sirini. Hakunaga uzinzi unafanyika peupe kama hapa. Hata wewe mwenyewe kama unampenda huyu mwanaume hamwezi kufanya uzinzi hapa peupe. Mnachukuana kwenda kwenye migomba, kwenye vichochoro, mnaingia chocho, na ikitokea mnaingia roji mchana kweupe, mnaangalia, je, hanioni mtu? Hanioni mtu gizani. Ndio mnaingia kwenye roji yenu. Na unapotoka pia unaangalia, je, hakuna anayeangalia pale? Unaingia gizani, unafanya matendo ya giza kule gizani. Sema amina kanisa. Daudi akasema mama yangu alichukua mimba hatiani, alichukua mimba ndani ya uovu. Alafu angalia, anasema tazama, dhambi yangu imenitangulia mbele. Daudi anaomba maombi ya dhambi yangu imetangulia mbele. Yaani kuna watu kama hujafika miaka 40 dhambi ishatangulia miaka 40 mbele inakusubiri. Yaani inakusubiri. Yaani ulizaliwa na roho ya kutokuolewa tangu siku ya kwanza. Kuzimu ilisema huyu hataolewa. Kwa hiyo imetangulia inakusubiri miaka 23 unapotaka kuolewa. Ukiwa miaka 18.